Yes, mkoje watu wangu? Na hope tu wote mko fiti. Mungu ameendelea kuwalinda, amewahifadhi na mnaendelea salama. Yes, mi hapa niko freshi, nashukuru Mungu. So, tafadhali niseme ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, tafadhali subscribe, comment, like and share. Na wale ambao hawanijui, ninaitwa Debbie. Nitaenda straight to ile topic ambayo nataka tuongelee. So guys, nataka tuongelee hii mambo ambayo wote mnajua tunafuatilia hizi series za senior. Sasa hii story, according to the point of my view, I can say that imechukua mkondo ingine tofauti. Yani imechukua mkondo ingine tofauti, guys. It's not like I was thinking or how we were expecting it iende. You all have seen what has happened in previous videos. Mumeona ile kitu imehappen. Si ndio? Yani mi kitu imenishangaza guys ni how vile ninio timu ya senior au watu wote wameanza kufanyika kuwa mitume. Now wote wameanza kufanyika kuwa mamitume. Mitume, in other words, it means a prophet. Mtu ambaye anatumika kupitisha ujumbe wa Mungu. That's what it means biblically or spiritually, kiroho yani. So hiyo hata sio shida. Watu kufanyika mamitume, according to me, si shida. You all know ule ujumbe ambao unatoka kwa Mungu unakuanga ni ujumbe mzuri, na sisi wote tuna expect ujumbe kama huo. Lakini kitu imenishangaza ni how Bravo amefanyika kuwa mtume au vile amefanyika kuwa prophet. It means Mungu mwenyewe ameanza kunena direct na Bravo. Bravo mwenye ameokolewa juzi kutoka kwa ugaidi, kutoka kwa uchawi, maana alikuwa anahusika mpaka na wale wachawi. Alikuwa kaidi, alafu katika ile kipindi ya kuwa anafanya ugaidi, ikawa pia anajihusisha na wachawi in one way or another, kulingana na zile mission zao. Umejua venye kumekuwa kukienda. Sina shida ya kwamba amekombolewa, alikombolewa kutoka kwa hiyo mambo ya nini, ya ile mambo maovu alikuwa anafanya. Muliona all he went through, yale mambo alipitia, ndio akafika penye amefika. You also, si ndio? Sasa my people, hapa ndio swali yenye niko. Sasa hii kitu guys imekuwa complicated. Mimi hata kidogo imeanza kunishangaza. There is no way Mungu atakunenea direct na unasema ile Mungu anakuambia kukuhusu. If it's ujumbe ya kwenda kwa mtu mwingine ni sawa, unaweza anguka ama ushikwe na roho uanze kuambia wewe, Mungu anasema utoke hapa mahali hapa uende mahali fulani. Mungu anakutuma hivi na hivi. Mungu anasema usifanye hili, fanya lile. Hiyo ni message, unapitisha ujumbe kwa mtu, unanenea kuhusu mtu. Lakini when God is speaking to you, ujumbe wako mwenyewe huwezi jirudia. Huwezi jirudia ati mimi ni Mungu nasema hivi, ati nianguke hapa nianze kusema mimi ni Mungu nasema hivi. Nasema naweza anguka basi nitoe message kama hiyo kama nanenea mtu mwingine na ni ujumbe ya mtu mwingine. Sasa hii ni ile kusemanga kama kujisemesha. It's like kujisemesha, if I may put it in that way. So guys, wote tu macho, unajua macho iko huko tu inashangaza. Sasa hii group yote imekuwa ni manabii, watume, mtume, manabii. Elvo, Tycoon, nani, saizi Bravo, David mwenyewe, yani all of them are prophets. Na sasa juu ni maprophets, mimi ndio nasema hivi, mbona wang'eng'ane kupata kina Charles kama Roho anawatumia? Unajua sasa kama wakati Roho ameanza kuwatumia wote, ni kulala tu na Mungu anakuambia amka, enda na ile njia, enda hivi left right, songa mbele, utawapata wale ambao unawatafuta wako hapo. Kama vile Mungu alinena na Musa, akamwambia enda mahali pale ni matakatifu, toa kiatu, chukua hii fimbo, itakusaidia kutumika kuongoza wana wa Israeli. Yaani Mungu anakuongelesha njia ile kwa namna hiyo. Anakuambia kama sasa kama ni hivyo, hawange struggle kupata kina Charles. Mungu tu ni kuambia amka, simama, vaa viatu, vaa manguo, toka.
Chukua hii barabara, turn left, turn right, utapata hao watu. Because sasa inaonekana wamesimama vikamilifu kwa njia za Mungu, Mungu anawatumia. Mungu anawanenea. That's what it means. So hii uchumba ya kujirudia, kujisemesha hii kidogo mimi hata sijaiona. Mimi najuanga tu when God is speaking to you directly, message yako sio ya mtu mwingine, yako yenye inakuhusu. My friend, huwezi repeat it. Anyway, guys, tusaidiane kwa mawazo. Sasa sijui dhabihu haina maana tena juu nani Mungu amemsamea ashaanza kuwa nabii ama tunaenda kunaendaje? Anyway, nitaachia hapo, sitaenda into too much. I hope sauti iko poa, mtanisikia na nawashukuru sana kwa wale ambao mko kwenye mko, sijui mko maeneo gani. Kama ni asubuhi mshinde salama, kama ni usiku mlale salama, na kama ni mchana mkuwe na mchana mwema, na Mungu wa amani awatende wema. Tafadhali subscribe kwenye hii channel for more to come, okay? Ndio Mungu aanze kutumia vizuri kiprophetically, unafaa kuwa umesimama vikamilifu mbele ya Mungu. Guys, msishangae na venye natingisha tingisha kamera sijui nini, ni vile leo nimeihold na mkono. Nimeihold mwenyewe. And then kitu ingine ni Devi. I wonder vile Devi, vile hii njia yake ya Mungu kumnenea. Yani the way God anamnenea na anaongea bado ile Mungu anamnenea. You know, yani the message is directly to him. Yani hiyo ujumbe imedirectiwa kwake na bado anainena. It's like wote umelala unaota, Mungu anakuongelesha kwa ndoto na unasema ile mambo anasema. Yani kurepeat kama vile mwalimu unasikianga anasema sema a, unasema a, una understand? Yani that way of prophecy pidhi haitokea. Hii ni latest. Hii ya Devi ni latest. Juu when God is talking to you, anakuambia ujumbe direct ule utapeana. Kama vile yani Mungu amwambia, ambia Debbie afanye hivi na hivi na hivi. Sasa niambie Debbie, Mungu anasema upite hii njia, usipite hii njia, enda hivi, enda hivi, enda hivi. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Hiyo ndio ujumbe wakati Mungu ananena, kama vile ile ya Bravo. Yani Bravo, yani Mungu anamwambia ile, anaambia ule mtu, anaambia ule mtu mwingine. Huwezi tamuka ile mambo Mungu anakuambia. Kama vile alisema David, it's me God, I'm speaking to you. Yani David, ni mimi Mungu nakuongelesha. Sasa it's like mimi ndio Mungu. Una understand? It's like mimi ndio Mungu najiongelesha. So message kama hiyo, kama hiyo ujumbe ilikuwa ni ya kutoka kwa Mungu, Mungu amengenena kutoka kwa mtu mwingine imkujie yeye. Sijui kama mna get point. Yaani Mungu tuseme angemnenea hata kama ni Fred, amwambie David, Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Ama amunene Bravo, amwambie David, Mungu anasema hivi na hivi. Kama vile pale Mungu alimnenea Bravo, akasema ambia David hivi na Freddy hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio inafaa. Lakini ile ujumbe ya kutoka kwa Mungu ya kujiongelesha, wakati Mungu anakuongelesha, huwezi rudia yale maneno anasema. Unasikiliza. Like unaweza anguka. Mungu akunenee kukuhusu sasa wewe. Akwambie na kuambia ufanye hivi hivi na hivi. Sasa ukiamuka ndio unaambianga watu Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi. Mungu amenionyesha hivi na hivi na hivi. Mungu ameninenea hivi na hivi na hivi. Kukuhusu sasa wewe. Hawezi kukunenea saa hizo ukijirudia yale ambayo anasema. Yes, ninasema mimi ndio Mungu nakuangalia, nasema amka. Sasa unasema yale Mungu anasema, it's like it's you. Sasa si Mungu tena. Mimi niko na swali, na kama kuna yeyote amongst you mwenye anaweza kuwa akona jibu ya hii swali niko nayo, kindly comment hapo kwa comment section, niachie hapo kwa comment section, at least hata mimi nitafakari. Tell me how Bravo mwenye amekombolewa juzi, mnajua kwamba Bravo bado ako na deni. Bravo ako na deni. Deni ako nayo ni ya kwamba anafaa atoe dhabihu ndio akue vizuri, ndio akue straight, ndio akae kwa njia za Mungu, ndio at least akubalike kwa macho ya Mungu, au ndio Mungu aweze kumsamehe. Unajua once umefanyiwa toba, umeombewa pale ukapona, mambo yako ikakuwa fresh, ni vizuri kurudisha shukurani. Na ile dhabihu ni kujitenga, ni kama dhabihu ya kutoa ili kujitenga na njia za wale waovu, kujitenga na yale maovu ya wachawi, ili wewe ukue uko ng'ambo ile ingine, uchawi iko ng'ambo ingine.
Yaani unakuwa umejitoa. Ile dhabihu ndio inakusimamia. Ndio huwa inakusimamia. Sasa Bravo pesa yake hata bado haijapatikana ya dhabihu. Bravo hajatoa dhabihu. Ndio akuwe sasa amekamilika mbele za Mungu. Already ameshakuwa nabii. He is a prophet. According to the video yenye iliwekwa. Sio mimi nilimfanya kuwa nabii mwanze kusema Debbie. Sasa mimi nashangaa, does it mean sasa hii dhabihu haina maana, isitolewe? Is that what it means? Juu unajua Bravo ndio akuwe nabii, atakuwa sanitized vizuri. Atakuwa mkamilifu sana ndio afanyike kuwa prophet. Najua Mungu anaweza tumia kitu chochote kujidhihirisha. When he wants to prove a point or when he wants to prove something. Nilishawaimbianga hapa kwa video fulani. Wakati Mungu anataka kupitisha ujumbe wake, anaweza tumia anything. But in Bravo's case, Bravo ako bado na deni ya Mungu. Kuna hii dhabihu anafaa kutoa kwa mbele za Mungu ndio akuwe ako amekamilika. Sasa even before the meal ikuwe accomplished, Bravo ashafanyika kuwa mtume. Guys, sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Muniambie kama ni mimi na overthink. Okay. Let us assume ni Mungu anamtumia. Unajua hatakaa sana kwa njia za Mungu. Bravo. Bravo tangu aombewe hata akuwe, sasa aombewe hata siku sijui kama alisema toba hapo akaokoka. Tangu aombewe atoke kwa hii mambo, hata sijui kama wiki imeisha, my friend. Na ndio Mungu akutumie vizuri kwa watu ambao unaendaka kanisani, hata ukiwauliza watumishi wa Mungu. You have to be straight. Usimame vikamilifu kwa njia za Mungu.